Umetujia kwa kheri,
Kumi la mwisho la Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza mbinu ikawa ahya laila, usiku ndio unaokuwa mchana. Inna laka fil nahari sabhan tawila, katika mchana wako una shughuli nyingi Muhammad. Ashaddu wat'an wa aqwa muqila, katika usiku kunapatikana utulivu. Rattilil Qur'ana tartila, uweze kuconcentrate na usomaji wa Qur'an. Mimi ni mwenzenu Juma Muhammad Amir, na hizi tunazowaletea ni nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hulul uqdata bil lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, huu ni mwezi wa Ramadhan, uko katika kumi la mwisho kwisha. Tumefundishwa katika maisha mambo mengi mengi, kama linavyoanza linakwisha. Tunakaa katika umri wetu kama tulivyoanza, tutakwisha. Tunakaa hata katika furaha zetu, nakuta tunaangalia ball limeshikana, limefika ndipo, lakini mara wasikia kuna firimbi maalum ya kuamrisha kwisha. Katika mazungumzo yetu haya tuko katika kutapia kwisha kwa mwezi wa Ramadhani, na kama ilivyo desturi, nini tumeamrishwa kufanya? Sisi twamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na Mwenyezi Mungu apanga mwenyewe ibada zake, anavyotaka kuabudiwa, anavyotaka kusemeshwa, anavyotaka kusimamiwa na kadhalika. Sasa tukija katika muktadha huo, kwa sababu hizo Ramadhani inakwenda kwisha, katika jambo ambalo lilipambwa sana na mtume wa mwisho na kulitukuza sana ni mwisho wa Ramadhani. Kuwa Ramadhani inakwenda kwisha lilikuwa ni jambo la mshughulisha sana katika maisha yake. Nabii Muhammad ameishi, amechanganya, anaswali, analala, anafunga, anakula na vitu mbalimbali. Ila kumi la mwisho la Ramadhani mtume alikuwa akifunga shughuli zake zote, unless kutokee jambo la dharura ambalo hakuna namna, lakini akiwa yuko salama na yuko free, alikuwa akipanga wakati mwingi kushughulikia mwisho wa Ramadhani. Wacha tuangalie nyaraka zinavyotueleza katika jambo hili. Na sijui kwa nini kwa bahati mbaya Ramadhani sasa hivi wameachiwa Waislamu wa wakati huu tu peke yake, lakini kwa habari ambazo tutazipokea katika nyaraka za Qur'ani ni kwamba kutiba alaikum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumelazimishwa nyinyi watu wa sasa kufunga kama vile vile walivyolazimishwa waliopita wenu. Tukenda kwa mipango ya kimanabii, nabii jirani wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isa ibn Maryam, ambaye kwa jina la kiumaarufu ameitwa Jesus. Huyu ndiye jirani wa Nabii Muhammad ambaye alifunga, aliswali na kadhalika na kadhalika. Utume wote ni shughuli moja. Sasa mitume wote walifunga pamoja na watu wao. Kwa hivi neno kufunga halikuwaswa mtu katika maisha. Hakuna maisha ya mtu awezaye kuishi vizuri ikiwa hakufunga. Funga ujifundishe mambo yalivyo. Funga uone ukweli wa tabia zilivyo, kama ambavyo tutaona katika au mumeona katika mafunzo mbalimbali.
Habari zinazotufikia hapa ni kwamba inabidi kwa wafungaji kufanya bidii za mwisho kudumu katika siku za mwisho za Ramadhani, kudumu kwa ibada, kudumu kwa wema wao, kudumu kwa ukarimu, kudumu kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha na kumuomba nusura zote. Sasa kadhalika inalazimishwa, inakuwa ni muhimu sana kuihuisha Ramadhani. Kwa tabia ya ulimwengu tulivyopewa, tulipewa waja'alna nahara maasha, tumeufanya mchana ndio wa kwenda mbio katika shughuli zote, kutuma, kungi wa kutuma ni mchana, kungi wa masomo ni mchana, kungi wa wanaokwenda makoleji na huku na huku, ni mambo mengi ya mchana. Shadh kwa umbali huweza kupatikana la kuzidi likawekwa usiku. Kwa hivi katika kumi la mwisho la Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza mbinu ikawa ahya laila, usiku ndio unaokuwa mchana, kwa shughuli mbalimbali, kwa mawazo mbalimbali, kwa majukumu mbalimbali kama tutakavyoona katika shughuli zake. Asema mwana Aisha, huyu ni bibi ya Mtume Muhammad, mke wake. Huyu bibi ametuletea habari kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ilikuwa ikishangia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, makumi yote yalikuwa ni sawa kwake, afanya ibada, yualala, yuenda, yuarudi, mambo mengi. Lakini sasa hivi kwa sababu ya wakati wetu mdogo, tutaka kwenda moja kwa moja katika yanayohusika na mwezi, mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Idha dakhala al-ashru al-awakhir ahya al-laila. Nabii Muhammad ilikuwa ni kawaida yake sana. Huko nyuma tulikotoka alikuwa nazo ibada za usiku, si kwamba alikuwa ziko tu katika mwezi wa Ramadhani. Ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalilan, Qur'ani ya mapema hii kushuka katika labuda siku tatu nne baada ya kuwa nabii imeshuka hii. Ewe Muhammad uliyejifinika finika, enuka usiku, nisfahu, waweza kuweka nusu, au inqus minhu qalilan au zid alayhi, waweza kupunguza nusu ya usiku, waweza kuongeza zaidi ya nusu. Kufanya kazi gani? Kwa nini nienuke kufanya nini? Rattilil Qur'ana tartila, uweze kuconcentrate na usomaji wa Qur'ani. Kwa nini usiku? Kwa nini si mchana? Inna laka fil nahari sabhan tawila, katika mchana wako una shughuli nyingi Muhammad, una wakezo wataka kula, una wajuku, una watoto watakatumikiwa, kuna wanafunzi watakasomeshwa, kuna watu watakaongozwa, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Inna laka fi nahari sabahan tawila, shughuli zako za usiku za mchana ni nyingi, lakini inna nashaata al-layl hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Taimu ya usiku tumelizima jua, tumezima kwa kuzima jua, tumezima kelele za watu. Walikuwa washughulike kwa sababu mwangaza, hawana mwangaza, hawana cha kuanika. Kwa hivi usiku hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Katika usiku kunapatikana utulivu mwingi, na unalolisoma unalolisema unakuta linatulia. Hata viongozi, hata katika maisha yetu tunaoishi, ukiona hutuba kali zimetolewa leo, nyingi zimepangwa usiku. Kutolewa ni kazi nyingine, lakini kuzipanga mpaka ziweze kukamilika zimepangwa usiku. Unamwona bosi amekuja kazini baridi, Akapita akasalimia watu, akasalimia kule watu, akarudi akikaa katika meza yake, bado watu wanaingia kumsalimia, lakini akimwambia driver au secretary, hebu nipe ile briefcase niliyokuja nayo. Hii ndiyo kazi. Akishashika briefcase akifungua, atawashughulisha aliyoyapanga usiku. Kwa hivi na mwezi wa Ramadhani umepelekwa hivyo. Tumekwenda tumefunga Ramadhani mpaka tumefika siku 20 ambazo Nabii Muhammad yeye mwenyewe katika siku 20 zilizopita alikuwa akichanganya haya, akichanganya yale, akilala akaamka akaswali, akarudi pengine akalala tena. Lakini katika mwezi wa Ramadhani mambo yalibadilika. Amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakesha wakati wote wa usiku. Kwa hii ni mwanzo wa taarifa zetu katika kipindi chetu hiki. Tutafafanua yaliyobakia yanayotendwa katika usiku ambao tumeamshwa kuufanya hai. Mtume akiufanya usiku hai. Usiku ni kifo, ni ubaridi, ni kunyamaza, ni kujifinika, ni kufunga milango, lakini Mtume anabadilisha, inakuwa sasa usiku ni hai, taa zinawashwa na mambo yatakayoendelea tutayapata katika kipindi chetu kijacho inshallah. Usiku mwema watazamaji wetu, Mwenyezi Mungu atubarikie.
ضيف الأماني والسرور فيك العطاء.